Kwa jina naitwa James Mwampondele, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mbeya. Siku ya leo tulikuwa na baraza la wazazi mkoa wa Mbeya kujadili changamoto za mkoa wa Mbeya, lakini kuimarisha jumuiya. Katika kikao cha leo tuliwaalika wakuu wa shule, tuliwaalika wajumbe wa kamati za wazazi mkoa wa Mbeya, kwa maana kamati ya maadili mkoa, kamati ya elimu mkoa, kamati ya uchumi na fedha mkoa. Katika kikao cha leo tumejadili pia changamoto za shule, na tumekuja kugundua kwamba changamoto za shule za wazazi zimeingiwa na changamoto kubwa kutokana na ugonjwa wa corona, kwa sababu shule zile zimefungwa, lakini vyanzo vya mapato vya shule za wazazi ni wanafunzi. Sasa mara baada ya wanafunzi kufunga shule, manake hakuna mapato kabisa ndani ya jumuiya yanayopatikana kwenye shule zetu za wazazi. Hivyo tumekaa tumekubaliana, siku ya Jumatatu tutakaa kikao na wakuu wa shule ili tuweze kuona mustakabali wa swala hili. Lakini tulikuwa na kuweza kutambulisha gari la jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi kupitia kamati ya uchumi na fedha ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati Bahati Ndingo walifanikiwa kununua gari ya jumuiya ya wazazi ambayo ina jina la jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni gari aina ya Kluger. Leo kupitia baraza hili tumewapongeza kamati ya uchumi chini ya mwenyekiti Bahati Ndingo kwa kazi nzuri walioifanya ya kuitafutia gari ya jumuiya ya wazazi.
Naitwa Ali Shabani Ali au kwa jina maarufu Majeshi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, lakini ndio mtendaji mkuu wa ofisi ya wazazi mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya leo tulikuwa tuna baraza, baraza limekwenda vizuri ambalo tumezungumza mambo mengi mazuri, lakini la kwanza likiwa ni uhai wa jumuiya lenye kutaka uingizaji wa wanachama wapya kwa wingi, kwa sababu jumuiya hii ikiwa na wanachama wengi basi itapelekea Chama cha Mapinduzi kuweza kupata ushindi mkubwa. Hilo tumeliweka vizuri na usajili katika mfumo wa TEHAMA uendelee vizuri. Lakini la pili, tumekwenda kwenye swala la uchumi. Tumetaka kila wilaya wajiimarishe kwa kutafuta maeneo ya ardhi kwa ajili ya kujijengea manyumba ya kuishi, lakini pia na maeneo hayo kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali. Lakini pia tumekwenda katika eneo la shule. Tumekubaliana katika maeneo ya shule kwamba wote sisi ni wadau, ni wahanga wa shule zetu. Katika raha na shida lazima tupambane kuhakikisha kwamba shule zetu zinaimarika. Tunapambana na changamoto zote katika shule zetu. Lakini kikubwa katika shule zetu tumekubaliana kwamba ile pasenti, asilimia zile zinazotoka shuleni, taifa, mkoa na wilaya, wote lazima wapate kwa wakati mmoja. Hiyo ndio ilikuwa mambo makubwa katika kikao chetu cha baraza. Lakini tumewakumbusha tunaelekea katika uchaguzi, basi kila mmoja achunge kanuni na taratibu za chama ili asiweze kwenda kinyume. Lakini Mbeya tumejipanga. Mbeya tumejipanga, tunao uchaguzi ambao Umoja wa Wazazi Tanzania wana nafasi, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaipigania Mbeya kupata kiongozi kutoka mkoa wa Mbeya kwenye nafasi hiyo.
Asante kwa kunipa fursa hii. Mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha, nikiwa kama mwanachama na mkereketwa. Nimefurahishwa sana na wanachama walivyoweza kujitokeza kwa wingi, kwa kweli, kwa kuweza kukumbushana nini kilichopo mbele yetu kwa hivi sasa. Natumai sintokuwa na mengi sana, ila tu natarajia kwamba kitakachoendelea mbele yetu zidi yetu ni ushindi wa kishindo. Niseme tu kwa sasa, mpaka toka nilivyoanza vikao mpaka sasa hivi naona tunaenda vizuri na tunashikamana. Mbeya kwa kweli tumejipanga, tuko vizuri.